Mchezo wa pili wa Wekundu wa Msimbazi Simba kunako Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, ambapo Wekundu wa Msimbazi Simba wamefanikiwa kuondoka na ushindi nono mara baada ya kumtandika Fountain Gate FC mabao 4-0. Tunakumbuka mchezo wa kwanza wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, Simba walimtandika Tabora United mabao 3-0, hivyo kuanza vyema kabisa kunako Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Leo mabao ya Edwin Balua, Stephen Mukwala, Jean Charles Ahoa, Valentino Mashaka yameweza kuwadidimiza kabisa Fountain Gate FC kunako huo mchezo. Tukukumbushe tu kwamba moja kati ya furaha ya mashabiki wa Simba ni kumshuhudia Jean Charles Ahoa pamoja na Stephen Mukwala wakiingia kambani kwa mara ya kwanza kunako Ligi Kuu Soka Tanzania Bara wakiondoa gundu katika msimu huu. Huu hapa ni uchambuzi wa Hansrafael Mombeki mara baada ya yeye kutazama mchezo na alivyomtazama wachezaji wapya hawa wa Simba. Tunamzungumzia Jean Charles Ahoa pamoja na Stephen Mukwala ambao leo wamefanikiwa kuingia kambani. Moja kati ya kitu Hansrafael Mombeki alikuwa anakipigia kelele ni kuhusiana na mchezaji Jean Charles Ahoa, akiamini ana ubora mkubwa na hivyo apewe muda aweze kuonesha kila ambacho yuko nacho. Hansrafael ameandika ifuatayo: siku zote mshambuliaji anahitaji goli moja tu ili kufungua njia. Tayari teka la boli limeipata kodi ya Tanzania. Yes, Mukwala ameipata kodi ya Tanzania, hivyo tutarajie kumuona kwenye mbio za kinara wa ufungaji msimu huu. Lakini kwa upande wa Jean Charles Ahoa amefunguka na kuandika kwamba this young man was born to play football. Alihitaji muda mchache kuisoma ligi ya Tanzania na kuanza kuwanyanyasa wapinzani. Mguu wake wa kulia uliumbwa kwa asisti, sio kwa bahati mbaya. Msimu uliopita alitoa asisti 12 kwenye ligi ya Ivory Coast. Kijana anajua muda sahihi wa kuachia pasi kwa washambuliaji wake. Leo ametoa asisti 2 na amefunga goli moja. Pia tukumbuke ame pre assist goli la Mukwala. Ni wazi kwenye mechi mbili Ahoa ana asisti 3 na goli moja. Pia kwenye hizo mechi mbili Simba wamefunga goli 7 na Ahoa kahusika kwenye goli 4. Absolutely sensational. Ahoa alihitaji mechi chache kuisoma ligi ya Tanzania na tayari amejua timu nyingi zinafinya nafasi katikati ya uwanja, hivyo yeye kama namba 10 ameamua kufanya mikimbio mingi ya uongo, decoy movement, pembezoni mwa uwanja, na huko anafanya vitu vingi vitokee. Hii haitoishia kwa Fountain Gate tu, bali timu nyingi zitaonja joto la Jean Charles Ahoa. Akamalizia kwamba tujifunze kuwapa muda wachezaji wapya. Hicho ndo kitu ambacho ameweza kukiandika Hansrafael Mombeki kwa namna ambavyo amezitazama dakika 90, lakini kubwa zaidi amechambua uwezo wa washambuliaji wapya kunako kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Tunamzungumzia Stefani Mukwala ambaye leo amezama kambani, bila kusahau Jean Charles Ahoa ambaye pia amezama kambani. Wengi walizungumza katika michezo kadhaa ambao walicheza, ambao walishuhudiwa. Tunazungumza mechi za kirafiki, lakini pia ambazo mechi Simba walipata kuwashuhudia wachezaji kabla Ligi Kuu Soka Tanzania Bara haijaweza kuanza. Walikuwa na ukame wa magoli, hivyo maneno yalikuwa mengi, lakini leo wameweza kufanya kila ambacho kilitakiwa kufanywa kwa upande wao. Huenda ndio utakuwa mwanzo mzuri kwa upande wao kwa historia kubwa ambazo wametoka navyo kunako vilabu ambavyo wameweza kutoka. Jean Charles Ahoa akihusika sasa hivi katika asisti 3 pamoja na goli moja kunako kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba katika mechi hizi mbili za Ligi Kuu Soka Tanzania Bara msimu 2024 2025. Tujuze kwa upande wako namna ambavyo umezitazama dakika 90 za mchezo, lakini kubwa zaidi usiache kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi. Asante ambaye tayari umekwisha kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.